Hello, mambo vipi? It's me again, Bongo Information Technology. Okay, leo nataka niwape technique ambayo utakuwa unaiweza kuitumia endapo kama utakuwa unamuhisi mtu wako wa karibu kwamba ni muongo muongo. Sasa hii hapa technique bwana, kwa wale ambao wana wapenzi, sasa unataka ujue mpenzi wako kaenda sehemu gani. Aidha anaweza kukwambia kaenda kwa rafiki yake, lakini hajaweza kuenda kwa rafiki yake, kaenda sehemu nyingine. Sasa nenda akachukue simu yake. Ukishachukua simu yake, gusa palikoandikwa map ama gusa search neno lililoandikwa map. Hii application bana huwa ipo kwenye simu yoyote ile. Na nenda uifungue hiyo application, na ukishaifungua nenda kwenye sehemu ina icon ya binadamu, yani kuna icon ya mtu hii hapa. Hii icon pengine unakuta picha ama pengine unakuta jina la kwanza, yani ile herufi ya kwanza ya kwako ambao unatumia hiyo simu. Sasa ukishafika hapo, ukishapagusa, nenda kuna sehemu pameandikwa setting, kuna sehemu pameandikwa sharing location, I mean hapa. Sasa nenda upagusa palipoandikwa sharing location ama location sharing. Ukishapagusa nenda hapa pamekuandikia kwamba unaweza ukashare kwa kutumia link, yani unaweza ukapata location yake hiyo, location ya hiyo simu kwa kutumia link, ama ukapata location kwa kutumia kwa kushare kama kushare. Sasa to stop, maybe tufanye hivi, tutake kushare new share, si ndio? Tufanye hivi sasa. Utakuta hapa kuna wamekuwekea lisali moja kwamba hiyo link ambayo utaishare itabe expired after 1 hour, yani itafutika ama itaacha kufanya kazi baada ya lisali moja. Sasa wewe cha msingi utatakiwa ukifanya ni kwamba utatakiwa ufanye hivi, utatakiwa uweze kuongeza masaa ambayo unataka. Maybe unaweza ukaongeza masaa kwa siku, inaweza ikawa ni siku nzima kabisa. Unataka leo umtrack baby wako ama umtrack mtu wako wa karibu ndani ya siku moja, ama unaweza ukaweka hapa until you turn this off, sawa. Lakini tukishamaliza tuende tukaitume link ama tukashare location. Sasa utafungua WhatsApp ya kwako, na ukishafungua WhatsApp yako na ukishafungua WhatsApp, nenda ukajitumie hiyo link ama hiyo link ambayo inahusika na masuala ya location, na ukishamaliza kuituma ifute, yani isiwe inaonekana kwake, yani isionekane kwake. Ikumbukwe umeshika simu yako. Sasa ifungue, nenda ukamtafuta, yani jitafute wewe mwenyewe kama hivyo, and then share hiyo link kama hivi. Sasa ikumbuke hapo unatumia simu ya kwake. Sasa hii location ikisha kuja kwako, wewe ifute kwenye simu yake. Sasa unaifuta delete for me. Sasa hapo yeye akishika simu yake hawezi kukuta hiyo SMS kwa sababu wewe umeshajitumia location yake. Sasa wewe kama wewe utakuwa unaitumia hiyo location kutrack na kujua sasa hivi baby wako yuko sehemu gani. Hiyo ni mbinu ambayo inasaidia asilimia kubwa kuweza kujua. Cha msingi tu shika simu yake, na ukishashika simu yake nenda kwenye sehemu ya setting, tafuta neno map. Ukishapata neno map, nenda ukashare location kwenye simu yako, na ile message ambayo inaonyesha kama tayari umeshatuma kitu kwenda kwako, ile message ifute, itabakika kwako ambaye wewe umepokea. Na ukishafanya hivyo, popote atakapokuwa naenda, kama pale umeweka pako atakapozima, ina maana kwamba utakuwa unajua mpenzi wako yuko sehemu gani. Yeah.